Nyie wote msingepata muda wa kuja hapa, mngekuwa mko makazini na mnafanya kazi. 90% ya vijana wa Tanzania hana kazi ya kumlea akiwa na miaka 50. Hana. Alafu mnataka tuongee lugha nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakaa kwanza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, amkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifuti kauli. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni Mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima ba. Ningeweza kupuuza hii kazi, mnakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa wa usafirishaji. Nani amewaambia nyinyi ni maafisa wa usafirishaji nyinyi? Nani? Nani? Nyinyi bodaboda nyinyi? Sisi maafisa wa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganywa, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa January Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na kwa sababu bila uamsha, nyie ni fukara, nyie ni maskini, na umaskini laana. Full stop. Nacheza nini ile kamari nyinyi? Beti. Na naomba waandishi wa habari mchukue vizuri. Una taifa ambalo vijana 80% wanacheza kamari. Nimemwona na Makinda, spika huyu alikuwa wananchi wafundishwe namna nzuri ya kucheza beti. Afundishwe watoto wako kamari. Yani unatengenezwa mkakati wa kuwafundisha kucheza kamari. Nchi gani? Nchi gani? Ndugu zangu, hivi mnaona kesho jamani? Mnaona kesho? Mimi naogopa, haki ya Mungu naogopa. Mimi naogopa. Naona vita inakuja. Naona vijana wanaokuwa bila kulelewa, bila maadili, wakiwa na njaa, wakiwa hawana elimu, wakiwa hawaendi madrasa, wanajifunza kwenye TV, muuni. Unakuta vijana wamejirundika kwenye vibanda vya kucheza kamari kama 500. Mheshimiwa, ukiongea hiyo ya beti ina vijana wengi. Sikiliza, siko hapa kwa sababu ya kutafuta umashuhuri. Umashuhuri haumpeleki mtu kwa Mungu, haki inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu. Nchi nzima imekuwa cheza beti. Uongo? Alafu wanarasimisha bodaboda, wasichana dada zetu ndio sisemi. Ndugu zangu, inatia huruma. Kuna magrupu ya watu kujiuza, watoto miaka 18, 19, 20. Unakutana mtoto ulimvalisha Pampers, akwambia tena shikamoo, hai Lema, yale maana anakuvizia. Ama yeye hamuoni Mwanza. Hali ni mbaya jamani. Mimi nilikuwa naangalia watu hapa.